Wakristo walei, kwa mujibu wa katiba hii, tumeruhusiwa kuhamasishana, tumeruhusiwa kuingia kwenye siasa, kugombea vyeo mbalimbali, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa nini tuko nyuma? Na kuna wengine wameokoka mpaka wanahisi siasa ni dhambi. Niwakumbushe, mambo yote mema, wanasiasa wote wazuri, nchi zote za kidemokrasia duniani, siasa zimejifunza kwenye Biblia. Niwahusie Wakristo wenzetu walioko serikalini, walioko kwenye siasa, cheo ni dhamana. Usikubali kutumia nafasi yako yoyote ya cheo chochote kudhulumu uhai wa wengine kwa kumfurahisha yoyote. Kuna siku utaulizwa na Yesu. Ulikuwa diwani, ulikuwa RPC, ulikuwa mkuu wa wilaya, ulikuwa rais, ulidhulumu uhai wa watu wakati mahakama zipo, polisi wapo. Mtu kama amekosea, sheria zipo. Usikubali wewe utumike kama daraja la kuharibu, la kupoteza, la kuondoa uhai wa mtu yoyote aliyefanya kosa lolote, wakati vyombo vinavyohusika vipo. Kuna siku utaulizwa. Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi anibariki, akubariki na wewe mpenzi mtazamaji wa Haradali Media. Ni siku nyingine ambayo Mwenyezi Mungu ameichagua mimi na wewe tuungane pamoja katika kutafakari, kuelimishana na kujibu hoja mbalimbali ambazo zinaletwa hapa Haradali Media. Imani ndogo inatosha. Nakukaribisha, naitwa Damian Moses Ndimbo. Ungana nami kuanzia sasa mpaka tamati. Leo naomba nizungumze na Wakristo wote kuhusu kanisa na siasa. Imekuwa ni jambo la kawaida kwa baadhi yetu Wakristo, hatupendi kushiriki siasa, hatupendi kuingia kwenye siasa. Inafikia hatua tunaambiwa siasa ni mchezo mchafu. Upande wangu nimepokea maoni, nimepokea simu za wadau, nikaona leo hebu tuzungumze kanisa na siasa. Moja ya kitu kikubwa ambacho Wakristo tunakosea wengi wetu ni kuamini ya kwamba siasa haiwahusu watakatifu, siasa haiwahusu wacha Mungu, siasa inahusu tabaka fulani tu la watu, sisi hatuhusiki. Matokeo yake hatuendi kujiandikisha kupiga kura, hatuombi kuteuliwa kwenye vyama mbalimbali, hatugombei, na tunaogombea ni wale ambao tunataka ubunge, uwaziri, urais. Tunasahau uongozi unaanzia chini. Sasa wewe unayenitazama muda huu, naomba nijibu swali langu. Parokiani kwako unakosali, kama wewe ni Mkatoliki, kuna diwani? Mna mwenyekiti wa serikali ya mtaa? Mna kiongozi yoyote wa kitongoji? Mna wajumbe wa nyumba kumi wangapi? Kama hamna, nani anawaongoza? Wakati hao wanachaguliwa au wanaomba kuchaguliwa, nyinyi mlikuwa wapi? Waanglikana katika mtaa unaosali, jiulize. We Mluteri, katika ushirika unaoabudu, jiulize, mnawaamini wangapi madiwani, wenye viti wa serikali za mtaa, wajumbe wa nyumba kumi?
Ninyi wa Pentekoste, jiulize, tumeacha masuala ya msingi kama Wakristo, baadaye tunakuja kulalamika mambo hayaendi. Mambo yanaendaje kama sisi hatutaki kuingia kwenye siasa, hatutaki kuchagua viongozi wazuri na hatutaki kuomba nafasi za kuchaguliwa? Tunashindana kukemea mapepo, kuuza mafuta, tunashindana. Wakatoliki, nimenunua katiba hii, imeandikwa katiba ya halmashauri ya walei. Hii ni katiba mpya ya mwaka 2019. Katiba hii ni mwongozo kwa Wakatoliki wote. Hebu niwasomee ukurasa wa 13, wajibu wa jumla wa viongozi wa halmashauri ya walei, sura ya 5 ibara ya 7 inasema kuhamasisha shughuli za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kadri ya mtazamo wa kanisa na hasa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Narudia, kuhamasisha shughuli za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na kisiasa kadri ya mtazamo wa kanisa na hasa mafundisho ya kanisa kuhusu jamii. Wakristo walei, kwa mujibu wa katiba hii, tumeruhusiwa kuhamasishana, tumeruhusiwa kuingia kwenye siasa, kugombea vyeo mbalimbali, kuchagua na kuchaguliwa. Kwa nini tuko nyuma? Tunabaki tu kulalamika, mambo hayaendi, huyu diwani hafai, mtaa wetu una vibaka. Lakini mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa ni mwenyekiti wa mtaa. Kwa hiyo ni mtu mkubwa kuliko diwani kiutendaji, ni mtu mkubwa kuliko hata mkuu wa wilaya kiutendaji, kwa sababu mkuu wa wilaya ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya nzima. Hawezi kupita kila mtaa kuhakikisha watu wamelala salama, kuna vibaka au hakuna. Lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa yeye anamiliki ule mtaa wake, yeye anajua nyumba gani kuna kibaka, nyumba gani kuna mlevi, nyumba gani imevunjwa, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mtaa. Tunapuuzia nafasi hizo, matokeo yake mtaa unaoishi kuna maprofesa, mainjinia, madaktari, tuna wasomi wa ngazi mbalimbali, lakini mwenyekiti wa serikali ya mtaa darasa la saba, diwani darasa la pili, anawaongoza wasomi. Kwa nini? Wasomi hawataki vyeo vya chini, hawataki siasa, na kuna wengine wameokoka mpaka wanahisi siasa ni dhambi. Niwakumbushe, mambo yote mema, wanasiasa wote wazuri, nchi zote za kidemokrasia duniani, siasa zimejifunza kwenye Biblia, siasa wanajifunza kwenye Ukristo. Nitoe tu mifano michache. Musa aliambiwa awahesabu wana wa Israeli, ndio matokeo ya kitabu cha Hesabu. Leo dunia nzima wanafanya sensa kujua nchi zao zina watu wangapi. Sensa ya kwanza duniani imefanyika katika Biblia. Musa alifanya sensa. Leo unazungumzia vyeo kama mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tayari vipo katika Biblia. Tuna maliwali. Unazungumzia majaji wa mahakama, majaji wakuu, tunao kina Pilato, tunao majaji, Biblia imewataja. Hamna jipya. Mahakama, kesi ya Yesu iliunguruma mahakamani. Leo tuna waziri mkuu, tayari Biblia ishamtaja waziri mkuu. Yusufu alikuwa waziri mkuu Misri. Tuna watawala, wafalme, malkia, ndo marais hawa. Biblia tayari ina wafalme wapo.
Kwa hakuna kipya. Leo hii Wakatoliki, Waanglikana, Waluteri mna jumuiya ndogo ndogo, si ndio? Jumuiya ndogo ndogo. Kwa askofu akitaka kujua ana Wakatoliki wangapi, anashusha tu agizo kwa maparoko. Maparoko wanapeleka kwenye vigango, kwenye vigango anakwenda katika jumuiya, watu wanahesabiwa. Ndani ya muda mchache inajulikana jimbo hili lina Wakatoliki wangapi. Sistimu hii ndo serikali imechukua, kama kimechukua. Kuna mjumbe wa nyumba kumi anapanda kidogo, tuna wenyekiti hao wa vitongoji, tuna wenyekiti wa mitaa, mara wa kijiji, tunakwenda kuna makatibu kata, su makatibu tarafa, wakuu wa wilaya, inakwenda hadi kwa rais. System nzima ya utawala bado imekopwa kanisani, imekopwa kwenye Biblia. Leo Wakristo tunakuwa nyuma, hatutaki siasa. Kwa nimewakumbusha leo kwa kuwa utafiti mfupi tumepitia pitia na ni maoni ya wadau wapenzi wa Haradali Media wameniuliza kwa nini Wakristo tuko nyuma kwenye siasa, tuko nyuma kwenye uchumi. Kitabu hiki ambayo ni katiba inahamasisha pia masuala ya uchumi. Leo tukiulizwa Tanzania, taja mabilionea wa Kristo watano, mpaka dakika hii hatuna hata mmoja. Tulikuwa na marehemu Mzee Mengi basi, lakini ukiambiwa taja matajiri 10 Tanzania, hamna Mkristo hata mmoja. Hawa wanawezaje kumiliki viwanda, makampuni? Si tushindwe? Tunashindana kumiliki baa na gesti. Baa utaajiri watu wangapi? Gesti unaajiri watu wangapi? Watu wanamiliki viwanda, wafanyakazi 5,000, 10,000 wako chini yake. Wewe unamiliki baa sita, wahudumu 38. Ajira hizo. Kwa ifikia hatua kama kanisa tunaposali Baba yetu uliye mbinguni, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Sisi si watu wa mbinguni tu, tutawale duniani na mbinguni. Kwa hiyo ifikie hatua kila mtu atafakari, mimi ni mwanachama wa chama gani cha siasa? Kwenye chama changu nina cheo gani? Je, sina sifa za kuwa mwenyekiti wa tawi la chama chetu? Sina sifa za kuwa katibu? Kama mimi sina sifa na jirani yangu ambaye tunasali wote jumuiya hana sifa, kama anazo, kwa nini na yeye hayuko chama chochote? Mbugila mbugila, oya oya, mzungu wa reli. Natoa nasaha kama Mkristo mwenzenu, wakati umefika tusipuuzie siasa. Siasa si dhambi na wala si mchezo mchafu. Dhambi wanazo wanasiasa wenyewe na sio wote. Kuna watu wana nia njema kabisa na nchi hii. Nimetoa rai kanisa na siasa, tuingie kwenye siasa, tujikite huko, lakini tufanye siasa safi, tuwe viongozi bora, tuwe na hofu ya Mungu katika siasa. Mwisho kabisa ni wahusie Wakristo wenzetu walioko serikalini, walioko kwenye siasa, cheo ni dhamana. Usikubali kutumia nafasi yako yoyote ya cheo chochote kudhulumu uhai wa wengine kwa kumfurahisha yoyote. Kuna siku utaulizwa na Yesu. Ulikuwa diwani, ulikuwa RPC, ulikuwa mkuu wa wilaya, ulikuwa rais, ulidhulumu uhai wa watu wakati mahakama zipo, polisi wapo. Mtu kama amekosea, sheria zipo. Usikubali wewe utumike kama daraja la kuharibu, la kupoteza, la kuondoa uhai wa mtu yoyote aliyefanya kosa lolote.
wakati vyombo vinavyohusika vipo. Kuna siku utaulizwa. Naongea haya kwa upendo kama Mkristo mwenzenu. Cheo ni dhamana. Tumia mamlaka uliopewa na serikali vizuri. Heshimu utu wa watu, uhai wa wengine. Nao wana watoto, wana familia, wana wazazi wanawategemea. Unapokubali kukatisha uhai wao ili upande cheo, ili umfurahishe fulani, duniani utafurahi, utamiliki nyumba nzuri, magari mazuri, wanao watasoma shule nzuri, utakuwa na mke mzuri mweupe akicheka na mwanya, lakini kuna siku utaulizwa na Yesu, ulikatiza uhai wa watu, watoto wao wakateseka, wakakosa shule, wakawa machokola, wakawa malaya, kwa baba ametolewa uhai, afu Dominika inafika unaenda kanisani kukominika, kupokea sakramenti, wakati umekatiza uhai wa mtu kwa ajili ya mapenzi yako na bosi wako au kutetea cheo chako, wakati mahakama zipo, polisi wapo, hiyo ndo kazi yao. Mtu aliyefanya kosa lolote anatakiwa akamatwe, afikishwe polisi, uchunguzi ufanyike, afikishwe mahakamani. Mahakama ndo itaamua auawe, asiuawe, afungwe, asifungwe. Wewe usikubali kukatiza uhai wa mtu wakati vyombo vya sheria nchi hii vipo. Mungu awabariki. Tukutane tena hapa hapa Haradali Media. Kumbuka, siasa ni maisha. Naitwa Damian Moses Ndimbo.